Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi Jini Zamda. Katika sehemu ya 3, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo bibi alikuwa ameshatinga pale nyumbani na mwishoni kabisa alikuwa anamuita mama. Kumbuka mama alikuwa amemwambia Zamda kwamba kesho yake basi wangeweza kuelekea nyumbani kwa huyo bibi ambako alikuwa ni kijiji cha mbali kidogo. Lakini sasa bibi mwenyewe akawa amekuja pale nyumbani. Na mwisho bibi alimuita mama. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 4 nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Mogi Shine, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha kwamba umesubscribe kuendelea kuburudika na simulizi hii na nyingine nyingi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 4 ya simulizi Jini Zamda. Bibi alimuita mama akaja sebuleni, walikumbatiana mama na mwanae. Bana bana, basi mie nikaendelea zangu tu kunywa uji. Karibu mama. Mama alimkaribisha bibi, kisha mama akaendelea kuongea. Yaani wewe hutetwi. Kumbe tumetoka tu kuongelea sasa hivi tu na umekuja. Bibi baada ya kuambiwa vile na mama akapiga funda moja la uji kisha akameza huku akiwa anafumba tu macho kidogo. Mwanangu Chimbile, bibi alimuita huku akiwa anaweka kituo na kuweka kombe chini. Hayo tutaongea baadaye. Mbona nyumba yako inanuka damu za watu? Siku hizi mnakunywa damu za watu? Bibi aliongea na kumfanya mama acheke. Mama alijua tu kama bibi anatania, lakini hapana. Bibi alikuwa serious. Unanicheka eh? Mwanangu, siku hizi umekuwa mchawi eh? Bibi alizidi kumfokea tu mama. Kisha akainuka na kuingia ndani. Mama naye akamfuata, akaingia chumba cha mama kisha akaingia chumba cha dada Asma. Huyo ni nani? Bibi alimuuliza dadangu kwa ukali sana, akiwa anamuuliza anataka ajue aliyekuwa naye alikuwa nani. Shikamoo bibi. Dada alimsalimia, lakini bibi akamkatisha, sitaki salamu yako. Nilishachukia, kumbe mshakuwa wachawi nyinyi. Bibi alizidi kukasirika, akaingia na kumshika Zamda mkono. Bibi akamuuliza, wewe unaitwa nani? Naitwa Zamda. Bibi si akaona damu kitandani, akachevya kidogo kwa kidole chake alafu akaramba. Bibi akafumba macho, akatoka na kukaa sebuleni. Zamda naye akatoka na kuja kukaa. Bibi akasema, hiyo damu nimeonja ni tamu sana mwanangu. Hebu nipe kama umeweka akiba yoyote ninywe damu mimi. Nina hamna damu za watu. Bibi aliongea na kumtizama mama. Mama naye alimtizama bibi. Mama akawa haamini, ina maana bibi ni mchawi. Na mimi nikajawa na uoga. Akili ikafanya kazi kabisa kwamba hapana, huyu sio bibi yangu huyo. Bibi yangu huaga hayuko kabisa hivi. Mbona bibi kapoza, alafu bibi akijaga waga ni mpole tu, anaongea vizuri. Nikajawa na hofu sana, kuna mchezo ambao unafanyika hapa kama zikaombwe hivi. Mama akaanza kulia huku akimwambia bibi kwamba yeye sio mchawi. Zamda alimwangalia sana bibi, kisha Zamda akaguna na kuinuka akatoka nje. Dada naye akamfuata, akafuatana na Zamda. Mimi na mama tukabaki tunamshangaa tu bibi. Akaniuliza, huyu mwanamke wa kizungu ametokea wapi? Nina siku nyingi sana sijanywa damu. Niambie kama mmemwokota mimi ni mnywe damu yake sasa hivi. Nilimwangalia bibi kisha nikamwambia, bibi, nitakuwasha makofi. Leo unaongea nini wewe? Yaani kila saa unasema unataka damu damu, si uchukue kisu tu kata mishipa yako mwenyewe wa mkononi, si unywe damu, ukanywa damu yako mwenyewe. Eh? Nilimwambia bibi kisha akanikazia macho makali na mimi nikamkazia. Nikakuta kanikazia macho, nikashusha na kuangalia miguu ya bibi. Hapo ndipo nilipojikuta natoa macho, nikapiga kelele, mama, huyu sio bibi, tazama miguu yake. Ana kwa nini hata niliweza kumalizia? Mdomo ukawa mzito. Mama naye akaangalia miguu ya bibi. Mama alitoka mbio nje. Miguu ya bibi ilikuwa ni kwato za punda na manyoya miguuni. Alikuwa kavalia gauni refu ambalo alipokaa likamvuka kidogo na kufanya kwato zake zionekane. Nikajaribu kukimbia, miguu ikawa mizito. Bibi akaanza kubadilika na kuwa na sura ya kutisha kweli kweli. Meno mawili yalichomoza, mdomo ukaanza kutoa moshi. Kumbe hakuwa bibi bwana. Akaanza kuumuka kama ngano na kuzidi kukua na kuwa na umbo la kutisha kweli kweli. Mikono yake ikawa ina mikucha mirefu. Nikajaribu kukimbia nikashindwa, nikaita mama, lakini sauti haitoki. Kapu aliloko kuja nalo bibi likafunguka, wakatoka nyoka wawili wakubwa. Bibi akaniambia, na kunywa damu yako sasa. Mimi ndo mchawi ninayemiliki wachawi zaidi ya 1000. Nimekuja kuteketeza familia yenu kwa kuwa kuna wachawi wangu 6 wameuliwa na kiumbe kisichojulikana. Na ndio nimeamua nije kuwatafuna wote ninyi.
Aliongea kisha Zamda akaingia ndani upesi na akanishika mkono kisha akadondosha sahani yake. Niliinuka na kutaka kukota sahani lakini Zamda akanivuta haraka haraka. Mudi twende. Nikatoka ndani. Yule bibi alijibadilisha umbo na kuwa kiumbe cha kutisha kweli kweli. Aliokota sahani. Nami nikatoka nje. Zamda akafunga mlango. Mara kiumbe alianza kupiga kelele. Akafungua mlango, zikatoka nyoka mbili kubwa kweli kweli zikiwa zimeungana mikia. Yaani huku zinakimbia. Yule naye kiumbe akatoka akiwa anaungua moto. Ikawa ni shida sasa. Akawa anapiga kelele kali kweli kweli ambazo ziliwashtua mpaka majirani. Watu walitoka na kuona kile kiumbe kikiwa kinakimbia shambani kisha kikaenda kuangukia mahali ambapo walikuwepo wale wachawi sita. Yule umbo akafa na kujibadili umbo lake kihalisia. Kumbe alikuwa ni yule yule babu ambaye alichukua ilizi za wale wachawi na akakimbia. Na alisema kwamba atalipiza kisasi kwa waliokuwa wameua wale wachawi. Nikiwa natetemeka, watu walikuja kuanza kushangaa baada ya kumuona yule babu. Watu wakaanza kuongea, wakawa wanamwambia babangu kwamba alikuwa ni mchawi kwa kuwa wachawi wote wamefia shambani kwetu. Baba akazingirwa na wanakijiji waliokuwa wamebeba mapanga, majembe, sime, mipini. Wote wakamwambia baba kwamba aeleze kwa nini wachawi wanakufa kwenye shamba letu. Mama akaendelea mtetee baba. Aenda kumtetea baba alizuiliwa na kijiji. Kuna jamaa akaruka na kumpiga mama teke la tumboni. Mama akayumba na kuangukia kwenye tuta la mahindi. Mama akaanza kutoka povu mdomoni. Kaka naye akataka mpige yule aliyempiga teke mama. Kaka alienda kwa kasi, lakini kabla hajamfikia mpini wa jembe ulitua kichwani mwake. Pa! Kaka alianza kutokwa na damu nyingi sana, akarunduka chini. Baba akiwa ameduaa naye alipigwa na gongo kifuani. Baba kayumba na kutapika damu. Familia nzima tukajumuisha kwamba sisi ni wachawi. Wanakijiji walizidi kutuandama. Hakika ujio wa Zamda ukazidi kutuweka mashakani. Nikawa nimebaki mimi, watu wakaanza kusema kwamba hawa watu nao ni wachawi tu hawa. Wanakijiji walijawa na hasira, kumbe wajui kiumbe kilichokuwa kinaua wachawi, wao wanapiga watu bila hata sababu. Nilianza kulia kwa uchungu pale dadangu naye alikuwepo. Kitendo cha dada kusogea tu mahali walipolala mama na baba ni kosa kubwa sana. Dadangu alipigwa kama mpira. Alipigwa ngumi, mashuti, fimbo. Yani hazikupita dakika tatu dada kalegea kabisa na kudondoka chini. Niliona kizubaa kifo kinanihusu hapa. Wazo likanijia kwamba niende nyumbani nikachukua upinde na mshale, maana mie ndo napendaga sana kutumia hizo silaha. Nikaanza kukimbia kuelekea nyumbani. Baadhi na kijua kanifukuzia, ikawa mkimbize mkimbize sasa. Kabla sijafika nyumbani nikakutana na Zamda akiwa anakuja kushuhudia tukio. Zamda, usije huku atakuwa, nilimwambia Zamda. Wala hakuwa na shaka, akazidi kwenda. Ghafla ule kijana alikuwa nikimbiza na mimi ili niue. Walipomuona tu Zamda, waligeuza na kurudi huku akiwa anakimbia. Ikabidi nisimame kwanza. Zamda akazidi kusogea mahali na kijana alipokuwa amesimama, wengi wakiwa wanaangalia miili ya mama, kaka, baba na dada. Nilizidi kushangaa watu wote wakimtizama Zamda, kisha wakanyoshiana vidole na kila mtu akaanza kukimbia na njia zake. Watu wote walikimbia sana wakiwa wanamuogopa Zamda. Zamda alizidi kwenda mahali miili ya mama, baba, kaka na dada. Wanakijiji wakazidi kutawanyika, kila mtu anakimbia njia yake. Mara wanapigana vikumbo, wanadondoka, wakiamka, kila mtu anakimbia. Kila mtu anakimbia hatari. Wengine walipanda juu ya miti, wengine wanakimbia hovyo hovyo yani. Nilibaki kushangaa tu, nikaanza kujiuliza, ina maana wanakijiji hapa ni washamba eh? Wanamuogopa Zamda au kwa sababu yeye ni mzungu? Niliwaza mambo mengi sana. Hatimaye Zamda alifika mahali wazazi wangu walipokuwa wamelala, akaanza kulia. Ndio na mimi nikajipa moyo, nikaenda. Kwa kweli walikuwa na hali mbaya sana. Mama ndio sauti ilikuwa haitoki kabisa. Baba kafumba macho, sijui ndo kaaga dunia. Kaka tamaniki, damu zinamwagika. Dada ndo hivyo tena. Katenguliwa kiuno, kalala tu chini. Zamda kwa ukali akaniambia, ulikuwa unafanya nini mpaka watu wanawazuru hawa wazazi wako eh? Zamda aliongea kumishipa ikiwa imemtoka kwenye paji la uso wake. Nikamwambia, waliwapiga bila sababu. Zamda akacheka kwa nguvu. Sikujua kwa nini kacheka hivyo. Kafurahi au kachukia. Alitoa sahani ikiwa inang'aa vizuri kabisa rangi yake ya blue. Basi Zamda alimshika mama kisha akamwekea hiyo sahani kifuani. Sahani ikaanza kubadilika rangi, mara inatoa rangi ya blue, njano, nyekundu. Yaani kila rangi baada ya dakika 5 mama akarudi katika hali yake ya kawaida. Akaiweka tena sahani kwa kaka kichwani. Sahani ikafanya kazi yake. Inawaka kila rangi na mwishowe kaka akapona na wala hana jeraha la aina yoyote ile. Nilizidi kushangaa maajabu ya hiyo sahani.
Baba alikuwa kapoteza fahamu, alimwekea sani kifuani. Baba akaanza kushekisheki tu, akafungua macho. Baada ya dakika 5 baba kapona. Dada alikuwa katenguliwa kiuno, akawekea sani. Ikapiga kelele kama filimbi. Nikaona Zamda akionyesha sura ya huzuni. Mama na baba tangia waponyeshwe na ile sani hawakuongea. Zamda alipiga kelele baada ya sani kugoma kufanya kazi. Kumbe ilikuwa imeshaisha nguvu. Zamda akaniambia, kwa kuwa tumemwekea dada sani na imegoma kufanya kazi, anaweza kupoteza maisha. Sasa tunafanyaje Zamda? Nilimuuliza kwa sauti ya huzuni. Zamda alikaa kimya kwa muda kisha akaniambia, twende tuwapeleke nyumbani baba, kaka na mama ili wakakae watulie, warejelewe na fahamu, maana wote hapa naona washapoteza fahamu. Zamda aliniambia tukafanya hivyo, tukawashika mikono tukawapeleka mpaka nyumbani. Zamda aliniambia kaa nao ndani, ngoja mimi nakuja mara moja. Kama kawaida yake akaaga na kuondoka. Wakati huo tumemwacha dada kalala huko shambani analia. Zamda alitoka, nami sikuchelewa. Zilipita sekunde kama 2 hivi baada ya Zamda kutoka tu nikachungulia, lakini sikuona mtu. He? Maana kwa kawaida sekunde kadhaa mtu akitoka lazima ungemuona akitembea, lakini kwa Zamda ilikuwa ni tofauti. Nikabaki kukodoa macho tu. Huyu Zamda kaenda wapi haraka hiyo? Na mimi nikatoka kumwangalia nje ya nyumba, hayupo. Nikaita we, hayupo. Da! Ina maana Zamda kaenda wapi? Mbona upesi hivyo? Nikachungulia mahali tukomwacha dada, nikajua kwamba labda kaenda huko, lakini hamna. Wazo likanijia labda Zamda atakuwa kaenda chooni. Nikarudi zangu ndani nikakuta mama, baba na kaka wamenikodolea tu macho. Mama akaniuliza, we nani? Hakika nilishangaa. Mimi si ni Mudi? Au unifahamu mama? Akaniangalia pasipo kunijibu chochote kile. Baba na kaka amenigeuzia mgongo tu, yuko anaongea vitu visivyoeleweka. Mara ataje wachawi, jumlisha majini, anapata kifo. Mara anacheka kwa sauti ya juu. Hakika nilishangaa. Maana baba vitu alivyokuwa anaviongea bila shaka atakuwa ameshaharibika akili huyo. Kaka alikuwa amekaa kimya tu kajinamia. Baada ya baba kucheka kwa sauti ya juu sana, kaka akamwambia baba, we dogo, unacheka cheka maboya, nitakunasa makofi. Nacheka utafikiri mazuri. Mungu wangu, nilijua tu kwamba kaka kimya. Labda akili zake ziko vizuri, hazijaruka na kuongea kama chizi, kumbe kaka ndo kabisa kaharibika, anamuita baba dogo. Mara mlango ukajibamiza pa, ukajifunga. Nikataka niufungue lakini sikuweza kuufungua. Ulikuwa ni mgumu, upepo mkali ukavuma nje kwa kasi. Nikawa nasikia tu baadhi ya vitu vilikuwa vinadondoka kutoka juu ya tembe, lakini kila nikijaribu kufungua mlango ulikuwa ni mgumu mno. Nikicheki komeo haijafunga. Sasa mbona inakuwa hivi? Mama akawa ananiangalia ndivyo kwa nahangaika. Nahangaika kufungua mlango, akatikisa kichwa tu. Sikujua alikuwa anafikiria nini hata. Nje upepo ukazidi kuvuma, mara nikasikia hatua za mtu akiwa anatembea nje. Nikavuta mlango ukafunguka. Kucheki Zamda anakuja akiwa kashikilia majani fulani hivi. Nikashangaa nje hapakuwepo na upepo, mbona majanga ya sasa? Yaani nimekuwa mtu wa hofu. Hakika jini asipojionesha ukamjua utapata shida mno. Utapata shida mno kumtambua. Vipi, mbona hofu, kuna nini? Zamda aliniuliza kwamba nina hofu. Nilikuwa na hofu kweli, maana nilikuwa ndani nasikia upepo. Nje ukiwa unavuma, mlango ukawa umejifunga. Nafungua ufunguki. Nilimwambia Zamda, akacheka kwa nguvu sana kisha akaniambia, nyie binadamu mna kazi sana, waoga kama nini. Kauli aliyoniambia Zamda, nitaka nimwambie, ona niambia mimi binadamu, kwani wewe ni nani? Nikakumbuka kuna siku aliniambia hivyo hivyo, akaja kuniambia kwamba yeye ni Zamda na Zamda ni binadamu. Nikawa mpole tu. Hayo majani umeyachukua wapi? Mbona sijawahi kabisa kuyaona tangia nizaliwe? Zamda akaniangalia kisha akaniambia, nimeyachukua shambani tu. Kwa kweli yale majani sijawahi kuyaona. Kweli yalikuwa ni vidogo dogo, vina rangi ya kijani hivi kibichi. Kavishika, vilikuwa vingi sana. Haya, kwani yana kazi gani? Nilimuuliza tena na Zamda akaniambia kwamba haya ni dawa nzuri sana kwa watu waliopoteza kumbukumbu. Subiri uone. Ni watengenezee hapa kina mama, wakinywa tu watapitiwa na usingizi, watalala na baadaye wakiamka watakumbuka kila kitu. Nikamjibu poa. Zamda alichukua kinu akatwanga ile majani kisha akachukua maji kidogo akaweka kwenye kinu. Baada ya dakika 5 akatoa kwenye kinu, akaweka kwenye bakuli hivi, akaongeza maji kidogo akakoroga ikawa ni kama ya kijani hivi. Yale maji akayachuja vizuri kabisa na chujio, Kisha akaweka kwenye vikombe tatu kidogo kidogo, akaniambia dawa tayari, huku akiwa anacheka. Akampa mama kikombe, akamwambia kunywa. Mama akanywa yote. Akampa na baba, akamalizia na kaka. Wote walikunywa. Hazikupita dakika tatu, wote wakaanza kusinzia wakiwa na yumba yumba tu singizi. Zamda akatoa mikeka ndani miwili, akawatandikia hapo sebleni. Wote wakalala huku akiwa na koroma, bila shaka watakuwa hapo kwenye usingizi mzito sana. Zamda aliniaga tena akaniambia kwamba usitoke nje, nisubiri hapa hapa. Akatoka zake, nikawa nimekaa namsubiri kama nusu saa hivi, Zamda simuoni. Ikabidi nitoke nje, nikatoka nikaanza kumuita kwa sauti ya juu, lakini Zamda hakuitika. Wazo kanijia kwamba wacha nikamwone dadangu, maana tumemwacha shambani akiwa yuko hoi, katenguliwa kiuno na wanakijiji. Nikapuzia jinsi Zamda alivyokuwa ameniambia kwamba nisitoke nje. Nilitoka upesi na kuacha baba, mama na kaka wakiwa wamechapa usingizi pale. Ile nakaribia mahala aliko dada, nilisikia akiwa analia na kufa na kufa mama. Ai! Nikaongeza mwendo. Kabla sijafika, ghafla niliona kimbunga kikubwa chenye upepo mkali na vumbi likiwa limetimka. Sijui vumbi lilikuwa limetoka wapi. Kile kimbunga kilikuwa kinaelekea mahali alipo dada. Nilidata isee. Kwanza nikakimbia kwa kile kimbunga ili kisije kumzoa dadangu. Asije kapitiwa na hicho kimbunga. Ile nafika tu na inama nimnyanyue dadangu. Kimbunga hichi hapa kilishafika. Nikarushwa juu huku nikiwa nazungushwa na upepo mkali kweli kweli. Dada yeye wala hakuchukuliwa na kile kimbunga. Alibaki huko pale pale huku akinikodolea tu macho, huku anaita Mudi. Kimbunga kiliendelea kunipeperusha tu juu sana. Ile kuzungushwa zungushwa kama pedali ya baskeli vile. Nikajikuta napoteza fahamu nikiwa niko juu na kuzidi kupelekwa juu zaidi na zaidi. Nikakumbuka Zamda aliniambia kwamba nisitoke, ila mimi nikakaidi. Hakika kile kimbunga kilizidi kunizungusha tu, kinipeleka juu zaidi. Vumbi liliniingia, nikajikuta nikiwa napoteza fahamu tu. Sikujua ambacho kinaendelea. Kuja kushtuka nikajikuta nimelala kwenye mkeka huku pakiwa na baridi kali kweli kweli. Sikujua niko sehemu gani. Nilikurupuka na kuanza kuita dada, dada uko wapi? Ghafla akaja binti ambaye ukimwangalia ni kama wakolea hivi. Akaja mbio mbio akaniongelesha kilugha ambacho hiyo lugha mimi hata sikuelewa kabisa yani. Alipona simjibu na mkodolea tu macho, akarudi alikotoka. Maana nikajikuta nipo tu chini ya mti hivi mzuri wenye maua mazuri kabisa. Halafu kwa mbele yake kulikuwa kuna kajumba ambacho kalikuwa kachakavu sana. Yule binti aliingia kwenye kale kajumba, hazikupita dakika chache akaja huko akiwa na tabasamu. Mambo? Alinisalimia, nikabaki kushangaa maana hiyo salamu alinisalimia haifanani kabisa na yeye. Kwanza yeye alionekanika kama vile ni Mkorea, sasa iweje aniongeleshe kwa Kiswahili? Nikashtuka na gusa tu bega, we kaka, na kusalimia. Da, po. Nilitikia kwa wasiwasi sana. Akauliza, wewe ni nani? Da, mie ni Mudi. Nilijibu huku nikiwa namwangalia kwa wasiwasi. Ah, sikumaanisha kwamba unitajie jina lako na kuuliza wewe ni kiumbe gani. Swali lake liliniacha njia panda, msikilizaji. Kwa nini aniulize kama ni kiumbe gani? Ina maana hanioni kama ni binadamu? Sina kuuliza wewe Mudi? Aliniuliza tena nikajibu, mie binadamu. Kwa nini umeniuliza hivyo? Hakujibu, akaniangalia kwa muda kisha akaguna. Wewe ni binadamu kweli au unanitania tu? Alizidi kuniuliza maswali ambayo nilifikiri kwamba ninakosa majibu. Umetokea wapi? Akauliza tena, nikamjibu kwamba nimetokea Singida. Mtamaa. Akaniambia Singida iko sehemu gani? Hakika maswali yake yakanichosha. Singida ipo Tanzania. Alikaa kwa muda akiwa anatafakari na kuniambia kuwa Tanzania ndo mnaongea hii lugha. Ndio, nikamjibu kichwani maswali yakiwa yanazidi kujilimbikiza tu, ila maana mtu anazungumza lugha afu ajui imetoka wapi. Akaniuliza tena, imekuwaje mpaka umefika huku? Maana kutokea miaka 10,000 hakuna viumbe kama ninyi kuingia katika mazingira haya. Imekuwaje? Hebu niambie. Hapo ndipo akili yangu ikaanza kufikiria kwamba hapa niko Ulaya au wapi? Na kama Ulaya, kwa nini wana kajumba kabovu namna hii? Ikanibidi nimueleze kuwa nilikuwa nataka kumsaidia dadangu, alikuwa kaumia. Ile kumsaidia ikatokea kimbunga kikaniokota, kikanikokota na kunirusha hewani, na nilikuwa namuelezea yule binti kila kitu. Alishusha pumzi kisha kaniambia bado haamini kama ni binadamu kweli, hivyo atanipeleka kwa kiongozi wao mkubwa mfalme, ili tu akanichunguze vizuri kama kweli mimi ni binadamu. Yule binti alikohoa na kuweka sauti yake vizuri kisha akaanza kuzungumza. Kwa jina naitwa Sabra. Siku ya jana wakati natoka katika mizunguko yangu, nimekuokota sehemu moja hivi inaitwa Isimi. Nilikuta umelala ukiwa hujitambui kabisa, nikajua kwamba wewe ni mwenzetu. Nilikubeba na kuja nawe mpaka hapa kwenye kanyumba kangu aka. Nimekuja nikakupaka dawa jana hiyo hiyo, na ndio nikawa na kutibu mpaka umezinduka.
Kiukweli sehemu uliyokuja hakuna binadamu yoyote aliyefika huko, awe ni mchawi au yukoje, hawezi kabisa kufika hapa. Njia zote za kutoka duniani zilifungwa na babu wangu ambaye alikuwa ni mfalme. Alivyofariki hakumwachia mtu yote kifaa ambacho huwaga kinatumika kufungua njia za kwenda huko duniani. Babu alikufa, hakumpa mtoto wake wa pekee kabisa ambaye ni baba yangu. Yaani baba yangu alizaliwa peke yake, na hata alipokufa tulijua kwamba atamwachia baba ufalme, lakini hakufanya hivyo. Baba alikufa takriban miaka 10,000. Ilikuwa bado ni mimi mdogo sana. Hakika Sabra alinipa story kwa ufupi tu na kufanya nizidi kushangaa tu. Ina maana Sabra ameishi miaka 10,000. Wakati ukimwangalia anatakiwa na miaka kama 10 tu na 7 hivi au 16. Bado ni mdogo sana. Alafu nasema kwamba yeye alikuwepo toka babu yake amekufa. Kwani hapa tuko wapi? Nilimuuliza Sabra, akatabasamu na kuniambia kwamba huku tuko mbali sana. Ila wacha nikuweke tu wazi, hapa upo chini ya bahari ambako viumbe wanaoishi huku ni majini tu. Sabra aliniambia kwamba wanaishi majini. Niliinuka na kutaka kukimbia, sema aliwahi kunishika mkono na kuniambia, usiogope, ningekuwa na nia kukudhuru, ningekuwa nishakudhuru tayari. Lakini sijafanya hivyo. Nilianza kuhema kwa kasi sana huku mwili ukiwa unatetemeka na kutoa jasho. Ina maana naongea na jini muda wote huu? Nimeisha kusoma historia za majini kwenye vitabu jinsi ambavyo wanajibadilisha kama watu, na leo hii nimekutana naye. Na historia inasema kwamba majini ni viumbe hatari sana. Hakika nilihisi kama mwili wangu umeganda na baridi si baridi. Sabra akaendelea kunieleza kwamba nimekuokota isimu kwenye kaburi la babu yangu, hivyo usiogope. Nikajikakamua na kumuuliza, hii lugha yetu umejifunzia wapi? Sabra tabasamu na kuniambia kwamba si majini, tuna uwezo wa kuzungumza lugha yoyote ile. Nikabaki kimya, nikamtizama Sabra, sura yake inataka kufanana kabisa na ya Zamda, ila Zamda alikuwa ni mzuri sana kushinda huyu Sabra. Sabra akaniacha kaingia ndani akajomba kake, akatoka na sahani ya chakula na jagi la maji. Mudi, karibu chakula. Sabra alinikaribisha. Nilikuwa na njaa kali sana, wala sikuhangaika kunawa, nikafakamia tu chakula hivyo hivyo bila hata kunawa. Nilikula kwa pupa sana. Nilishangaa, sikuogopa kama chakula cha majini, na kwenye historia tumesoma kabisa kwamba majini chakula chao gani damu. Sasa imekuwaje wanakula vyakula kama vya kwetu? Sabra akawa anacheka tu. Baada ya dakika mbili sahani ilikuwa ni nyeupe. Sabra akaniambia nikuongezee chakula. Nilitikia kwa kutikisa kichwa kumaanisha kwamba aniletee tu chakula kingine. Sabra alinyanyuka na kukiendea chakula kingine. Nikaanza kuwaza, kweli huyu ni jini au ananidanganya tu? Yaani kazi ya kutisha watu tu kama jini, mbona kapika chakula ambacho sisi binadamu tunakulaga? Ukweli alikuwa kapika magimbi, kaweka na viazi mviringo, katia katia na karoti, hoho na mapochopocho kibao. Kwa kweli chakula kilikuwa ni kitamu sana. Sabra alirejea na sahani yenye msosi. Nikafakamia tena kwa fujo kweli kweli, na baada ya dakika kama 3 hivi sahani ilikuwa nyeupe. Nikachukua na jagi nikanywa maji yote. Tumbo hilo likajitokeza. Vipi? Ni kuongeze tena? Hapana, nimeshiba. Basi alikusanya vyombo akaviingiza ndani. Baada ya muda akawa amekuja. Mudi, twende nikakutambulishe kwa wakuu wetu, maana shule zetu tukipata mgeni lazima tumtambulishe. Sikuwa na ubishi, tukawa tunapiga stori tukiwa tunaelekea kwa viongozi wao. Sabra akawa anapenda nimsimulie stori za duniani. Anapenda siku moja naye afike duniani. Nilishangaa kabisa kwamba wazo la dadangu na la Zamda vyote nilikuwa nimeshavisahau kabisa. Sabra, nitarudi vipi duniani? Nilimuuliza, nikaa kwa simu chaka, akaniambia kwamba kwa kweli njia zote za kwenda huko zimefungwa, ila nitajaribu kwenda kwa kaburi la babu nikaombe huenda mizimu itanionyesha njia ya kuweza kwenda duniani. Nilikubaliana na mawazo yake, tukafika mahali ambako nikaona ile majani ambayo Zamda alisema kwamba ameyachuma shambani kwetu na kusema kwamba ni dawa ambayo ukinywa unarudishiwa kumbukumbu na fahamu. Sabra akaniuliza, mbona umeyatazama majani sana, umeyapenda nini? Ndio, nimeyapenda. Akacheka na kuniambia hayo ni dawa kurudisha kumbukumbu. Nitaka nimuulize swali nikapotezea tu. Kwa mbali nikawa nimeona jengo kubwa likiwa na rangi nyeupe. Akaniambia jengo pale ndio tunaenda. Ndio tunaenda hapo. Cha msingi usije ukathubutu kuondoka na mtu yoyote yule bila idhini yangu, sawa eh? Nikaitikia poa. Tulifika kwenye hilo jengo, tukaingia ndani. Nilishangaa kuona watu wa kila aina. Ya kila mtu yuko busy na kazi yake. Sabra, mbona uliniambia kwamba humu wanaishi majini? Mbona naona watu tu kama mimi hapa? Nilimuuliza, hao tunaona hapo ni majini? Akaniambia. Akaniambia kwamba majini waga wanaona harufu. Wakiona harufu yako wakainusa wakajua kwamba wewe ni mtu.
yani binadamu, basi wanakubadilisha macho yako wewe, kila kiumbe utakaye kunamuona kwako wewe unakuwa unamuona kama vile ni binadamu mwenzako kwa macho ya kawaida, ila ukisema kwamba wakufungulie macho kama yetu ile, wala hutathubutu kabisa kukaa hapa. Utaona vitu vya ajabu sana. Sisi ni majini, ni viumbe wabaya na wenye sura mbaya kweli kweli kuliko kiumbe yote yule. Sabra alinipa maelekezo kidogo. Jengo lilikuwa ni kubwa mno. Tulifika mahali Sabra akaniambia kwamba kaa hapa, nakuja, usiende mahali popote pale, wala mtu yoyote asikuchukue, sawa? Nikaitikia ndio. Sabra akaondoka zake na kuniacha. Hazikupita dakika chache akatokea msichana mmoja ni mrembo aliyejipamba akapambika. Alifika na kunisalimia, mambo poa. Akaendelea kuniambia, wow, nimefurahi sana leo kukutana na binadamu wenzangu aise. Nimechoka kuishi na majini wa hapa. Sasa leo nimefurahi sana. Sabra akaniambia kwamba amekuja na binadamu, akanieleza kwamba amekuacha hapa. Mimi naitwa Sabrina. Wewe unaitwa nani? Naitwa Mudi. Nimefurahi sana kukuona. Nilimwambia Sabrina. Mudi, Sabra kaniagiza akasema kwamba nikupeleke. Hapana, mimi namsubiri yeye. Akasema hivyo kwamba nimsubiri hapa. Nilimwambia Sabrina, akaniambia tena sawa. Ila Sabra anaongea na mfalme akasema kwamba nikupeleke ukatambulishwe. Mpaka hapo sikuwa na neno, nikajikuta namwamini Sabrina. Tukaongozana naye tukawa tumeingia kwenye chumba kimoja ndani ya hilo jengo. Tuliingia na Sabrina kisha akafunga mlango wa chumba. Kilikuwa kimepambwa vizuri sana na kilikuwa kimepangiliwa vyema. Mara Sabrina akavua nguo zake zote akabaki na chupi tu. Umbo lake aisee namba 8, upaja mweupe. Akajilaza kitandani, akaniambia nami niende kitandani. Nikamwambia mimi nataka nimuone Sabra. Akashuka na kuja mahali nilipokuwa, akanishika shati. Sikia binadamu, usijifanye mjuaji. Ili uwe salama, kubali kufanya mapenzi na mimi. Na ukikataa, damu yako halali yangu na kugeuza kitoweo. Sasa hivi. Sabrina aliongea kwa ukali sana huku ananitazama na jicho kali kweli kweli. Ghafla akachana shati yangu na kuniacha kifua wazi. Mimi sifanyi chochote, sifanyi kabisa hayo mambo. Nipeleke kwa Sabra. Nilimwambia Sabrina. Nikashangaa nikipigwa kofi moja zito. Sabrina akaanza kubadilika, macho akaanza kubadilika na kuwa mekundu. Meno mawili yakachomoza na kuwa marefu, kucha zikarefuka, masikio yakawa kama ya punda. Ngozi ya mwili wa Sabrina ikabadilika na kuwa na gamba gumu kweli kweli kama la mamba. Akiwa ni kiumbe wa kutisha, akaanza kusogea mahali nilipo. Nikajua kwamba leo aisee ndio mwisho wangu wa dunia. Mkojo ukanitoka. Yule kiumbe akanirukia na kunikaba shingoni, akazamisha makucha yake marefu kwenye shingo yangu. Nikataka kupiga kelele lakini sauti ikawa haitoki kabisa. Kifo nakiona. Hakika majini na siri nzito sana. Yule kiumbe ambaye ndo alikuwa Sabrina akajibadilisha na kuwa kiumbe cha kutisha sana, akazidi kuzamisha mikucha yake mirefu shingoni mwangu, huku akitoa ulimi wake mrefu na kutengesha damu zilizokuwa zinatoka azinyonye. Nikajaribu kujinasua kwa huyu kiumbe lakini niliambulia kuumia tu vibaya sana. Nikajaribu kupiga kelele, ndio hivyo tena, sauti ilikuwa haitoki tena. Mwili ukaanza kuishiwa nguvu. Huku kiumbe kile kilikuwa kinazidi kabisa kudidimiza kucha yake shingoni mwangu. Nikaanza kujilaumu kwa nini nimekubali Sabra anilete huku. Ghafla mlango ukafunguliwa, mwili wangu ulikuwa ushaishiwa nguvu. Akaingia Sabra akaita Mudi. Nikashindwa kuitika kwa sababu kucha za yule kiumbe zilikuwa zimeshajikita kooni mwangu. Sabra aliniangalia akaenda kwa spidi kweli kweli, akampiga kikumbo Sabrina ambaye alikuwa akijibadili umbo lake na kuwa kiumbe cha kutisha kweli kweli. Yule kiumbe baada ya kupigwa kikumbo aliangukia kitandani puu, kisha akajirudisha katika umbo lake la kibinadamu. Sabrina, nini kunafanya? Sabra alimwambia Sabrina. Sabrina akapiga magoti na kusema, nisamee dada, ni tamaa tu za mapenzi zilinipitia tu na kutaka kuzini binadamu. Tafadhali dada nisamee, sitorudia tena. Hakika Sabrina alijitetea kwa machozi yakiwa yanamtoka. Sabra alimwangalia kwa jicho kali kabisa. Ona ulivyomharibu binadamu wa watu asiyekuwa hata na hatia. Tena binadamu alivyo wakarimu wa pole, unamzuru tu bila hata sababu. Kweli mdogo wangu Sabrina? Sabra aliongea kwa akiwa ananisogelea. Akaja mahali nilipokuwa wakati huo mie damu zilikuwa zikinivuja tu kama bomba la maji. Alivyozamisha kucha Sabra alikuja na kupiga magoti kwamba nisamee Mudi, kisha akanichukua na kunikalisha vizuri. Nilikuwa nimelala chini, nguvu zilikuwa zimenishia kabisa. Sabra akanishika maeneo ambayo nilikuwa nimezamishwa na kucha na Sabrina. Akaongea maneno ambayo sasa sikuyaelewa. Ghafla tu mwili wangu ukarudi katika hali yake.
Kumbe Sabrina alikuwa ni mdogo wake na Sabra. Sabra akaniambia kwamba niingie bafuni nijisafishe damu zilizokuwa zimemwagika, na mimi nikafanya hivyo. Kisha nikatoka bafuni nikawakuta mtu na mdogo wake wakiwa wameshasameana, wanaongea na kucheka. Sabrina, inabidi umuombe msamaha wa binadamu. Sabra alimwambia Sabrina. Sabrina alipiga magoti akaniomba msamaha. Nami bila hiana nikamsamehe kabisa. Japo aliniuzi sana, yaani nusu aniue. Lakini nimekuwa na burutu tu na majini yani. Navutwa vutwa napelekwa wanako wanataka wao. Tukatoka mle chumbani, Sabra na Sabrina wakaniambia kwamba twende nyumbani. Nishatoa taarifa kwa viongozi, wamenipa siku 3 uishi huku, zikiisha tu hizo basi sisi tuangalie utaratibu wa kuweza kurudisha duniani. Sikuwa na pingamizi, tukaanza safari ya kurudi nyumbani kwa kina Sabra. Tulipita watu wengi sana wakiwa wananishangaa, sikujua kwa nini. Tukitoka kwenye hilo jengo tukapiga mwendo mpaka kwenye shamba moja hivi la matunda. Sikujua matunda gani yalikuwa, ni madogo madogo hivi kama zabibu, lakini yenyewe yalikuwa na rangi ya njano. Sabra na Sabrina wakaanza kuchoma mikungu huku wakiwa wanakula, na mimi wakawa wananiambia kwamba nile ni mitamu. Nikaonja, kwa kweli yale matunda yalikuwa ni matamu kama zambarau. Eti Sabra, haya matunda yanaitwaje? Nilimuuliza, akaniambia kwamba yanaitwa kweche. Kwa kweli niliyapenda sana. Sabrina na Sabra wakanichumia matunda mengi sana, wakaniambia kwamba nikae chini ya mti ule nile yale matunda. Wao walienda mahali hivi niwasubiri muda kama lisali moja hivi. Ili nilitaka twende wote, wakaniambia kwamba kule siwezi kwenda. Kuna viumbe wakali sana ambao wataweza kunidhuru. Nilikubaliana nao, nikakaa zangu chini ya mti, nikaendelea tu kubonya matunda tu. Kweche zilikuwa tamu kweli kweli, asikwambie mtu mzee. Wao wakaondoka. Nilikula matunda mengi yakaisha waliokuwa wamenichumia, na muda wa lisali moja likawa limeisha. Sasa hawa viumbe wananiambia kwamba nikae sehemu moja tu nisiende kokote, hawajui kwamba mimi nachoka. Nilijiwazia nikainuka ili nikachume matunda mengine nile. Sikutilia maana nilivyoambiwa kwamba mimi nisiondoke. Nikaacha kuchuma kwa mbele, nikaona kwamba matunda makubwa makubwa kwenye mti mwingine yalikuwa yanafanana kabisa na embe, sema yenyewe yalikuwa ya blue. Nikaacha kuchuma kweche na kuyafuata yale matunda. Nilifika nikaanza kuyashangaa shangaa kwanza. Nikanyanyua moja, nikang'ata kidogo, yalikuwa ni matamu kama embe. Nikatazama tena kwa mbele, nikaona shamba kubwa la matikiti maji. Nikaanza kuyafuata. Hakika shamba lilikuwa ni kubwa sana. Nikaanza kuzunguka lile shamba, naangalia kulikuwa na kila aina ya matunda. Nikawa najilia tu mimi. Nikawa najilia matunda tu, kila tunda mimi nakula. Utafikiri shamba langu vile. Nilizunguka shamba lilikuwa ni kubwa sana mpaka nikachoka. Nikaamua nirudi nikakae mahali ambapo kina Sabra kwa niambia nikae hapo na nisitoke. Cha ajabu, nilirudi na kuitafuta ile sehemu, sikuiona. Nilizunguka mpaka nikachoka, sikufanikiwa kuiona. Kila nikitembea nilikuwa nashangaa kwamba natokea eneo jingine kabisa jipya ambalo kila nikijaribu kutafuta nyayo nilizokuwa nimepita ili nirudi, cha ajabu kila nikipiga hatua unyayo ulikuwa unafutika. Nilizidi kutembea, nikakutana tena na shamba la tikiti. Masaa labda yalishapita hata 6 hivi. Kiu ilishanishika. Nikasikia kiu ya ajabu, sioni maji yaliko. Sasa hii bustani zinanyeshewa na nini? Nikiangalia kwenye mashina ya matikiti maji, inaonekana kwamba asubuhi palikuwa pamenyeshewa na maji. Nikaamua kutafuta tikiti nipasue nile ili kiu kiishe. Nikapasua tikiti kubwa la wastani, likapasuka na kulikanyaga. Nikakuta ni leupe, bado lijakomaa. Nikatafuta tikiti kubwa nyingine nikalipasua, akatoka nyoka mkubwa. Nyoka akanyanyua kichwa chake akaongea, wewe ndio mharibifu wa shamba langu eh? Sauti yake ilijirudia rudia, hofu ikanikamata, nikaanza kukimbia. Nyoka naye akanifuata kwa nyuma, ananikimbiza. Nikaanza kuongeza spidi, kila nikiuka nyoka yupo nyuma yangu, tena karibu kabisa. Nikazidi kuongeza mbio, hata sijui wapi nilikuwa naelekea. Nilikimbia umbali mrefu, shamba lilikuwa ni kubwa, kugeuka nyoka huyu hapa. Nikajua leo kifo kinanihusu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 5, simulizi Jini Zamda. Mtunzi ni Mogi Shine, mimi director Wen. Ndani ya S-Mix App sehemu ya 5 ipo mpaka ya mwisho kabisa. Hivyo ingia huko utajipatia. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa simulizi na nyingine nyingi zaidi. Tukutane humo.